Hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja. Leo ni siku safi kabisa, siku ambayo ni ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na Young Africans ama mashabiki wengi wa timu ya wananchi Young Africans Yanga, ambapo leo wanahitaji ushindi wa alama tatu ili kunyakua ubingwa ama kutangazwa rasmi kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa chini ya udhamini wa NBC. Ni matumaini yangu kuwa ni mzima wa afya na karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mtanange kati ya Young Africans dhidi ya Wanamangushi ama Coastal Union, na nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote tunapokuelekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Na matangazo tupo live hapa kutokea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni siku nzuri kwa Young Africans. Wamilimisi misimu minne ya ligi kuu Tanzania bara bila kunyakua ama kunyanyua kwapa katika ligi kuu Tanzania bara. Huenda leo wakatangazwa rasmi endapo wataibuka na ushindi wa alama tatu, ushindi wowote ule uwe wa bao 2, bao 1, bao 3, bao 4, ili mradi ni ushindi wa alama tatu, basi watatangazwa rasmi kuwa mabingwa wa msimu huu wa mwaka 2021 2022. Lakini tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Lakini ukiangalia timu hizo zote hizi mbili zikikutana, waninyasi zinapata tabu sana. Coastal Union mwaka jana alicheza na Young Africans, ambapo Young Africans katika michezo yote kabla ya kukutana na Coastal Union alikuwa ni unbeaten, lakini alipoenda huko kwa wanamangushi ama Coastal Union wagosi wa Kaya Mkwakwani Tanga, basi alichezea kichapo na ikawa mechi yake ya kwanza ya Young Africans kuchezea kichapo na kutokuwa unbeaten tena, basi wakatoa neno unbeaten wagosi wa Kaya. Leo tena Young Africans na Coastal Union wanakutana katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku Young Africans wakiwa unbeaten katika ligi kuu Tanzania bara, na wagosi wa Kaya wanasema leo kwamba basi ni ile siku ambayo walikuwa wanaisubiri ili kuwafanya Young Africans wasiwe unbeaten tena. Basi wakiwa wanamaanisha kwamba leo Young Africans watakiona cha mtema kuni katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini moja kwa moja kabla ya kukupeleka uwanjani kuna nini kinaendelea, nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama kengele usipitwe na chochote pindi tu tunapokuwekea katika channel yako pendwa kabisa, na pindi tu matangazo ya moja kwa moja yatakapokujia kutoka hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ukiangalia msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Young Africans yupo nafasi ya kwanza na alama 64 akiwa amecheza michezo 26. Anacheza na Coastal Union ambaye yupo nafasi ya sita mwenye alama 34, nafasi ya sita mwenye alama 34 michezo 26. Nani leo kudondosha alama, nani kuokota alama? Utajua yote haya kupitia hapa hapa Hengetv. Kikosi cha wanamangushi leo kilichopo uwanjani mpaka sasa kwa ajili ya kuivaa Young Africans, wanamangushi wakiwa wamejiandaa vyema kabisa. Kuna Mohamed, kuna Shiga Milaji, Amani Ida, Pasco Gustafa, Abdul Vincent Benedicta pamoja na Amza. Katika upande wa substitution kuna Chuma Musim, Idrisa Kisingi, Uledi, Ambrose Chambo Ziwa pamoja na Jafeti. Lakini katika upande wa Young Africans kuna Abdultwalib Mshel, kuna Shabani Juma, Sodea Bemba, Faridi Musa Malik, Yani Kibanga la Litombo, Dickson Job, lakini inamuona Jezi Moloko, Hal au Joshua Boy, Faisal pamoja na Fisto Kalala Mayele. Katika upande wa substitution namuona Johola Makambo, Mauya Kaseke, Mbaka Po Boxer Ushindi pamoja na Crispin Ngushe. Hiyo ndio lineup ya Young Africans kutokea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Moja kwa moja tunakupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, na matangazo yatakujia kupitia hapa hapa Hengetv. Na ukiangalia ni mtanange swafi kabisa, mashabiki wamejitokeza kwa namna yake. Ukiangalia katika upande wa Young Africans mashabiki ni wengi kwa ajili ya kushuhudia namna timu yao inavyobeba ubingwa ama inavyotangazwa rasmi kuwa mabingwa wa mara 28 wa ligi kuu Tanzania bara, lakini wakiwa ndo watu wa kwanza ama timu ya kwanza kunyakua kombe la NBC Premier League mara baada ya juzi kati hapa kutangazwa Ama kutambulishwa kombe jipya kabisa la NBC Premier League. Moja kwa moja tunakupeleka uwanjani kwa ajili ya kuangazia dakika 45 za kipindi cha kwanza kutoka hapa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa.